Na mtazamaji, ni kwamba watu watatu wanauguza majeraha katika hospitali moja mjini Kajiado baada ya kushambuliwa na fisi katika eneo la Ormetui huko Isinya, kaunti ya Kajiado. Watu hao walikuwa wakijaribu kuwaokoa mbuzi waliokuwa wakiliwa na fisi. Wakazi wa eneo hilo wanasema kwa sasa wanaishi kwa hofu kutokana na kuongezeka kwa wanyamapori ambao wamekuwa wakitawala hasa nyakati za usiku na kula mbuzi wao, na sasa wameanza kuwageuka na kuwashambulia wakazi. Robert Masai na mengi zaidi.
Tulimkuta Jason Dusero katika hospitali moja mjini Kajiado akiendelea kupokea matibabu baada ya kuepuka kifo aliposhambuliwa na fisi. Bado matukio ya usiku wa kuamkia Jumanne ni dhahiri akilini mwake. Anasema aliitikia kamsa ya majirani wake waliokuwa wameshambuliwa na fisi, lakini juhudi zake za kuwaokoa nusura zimpokonye maisha.
Kuna watu wengine ambao walikuwa wamevamia mama na kijana. Sasa ikawa mimi pia ninawajaribu kwenda kuwasaidia kuwaokoa, naye akanigeukia mimi. Sasa ndio wakaweza kunirukia na akaweza kuniuma uma sana, ameniuma mguu sana na akaniuma pia hapa kwa uso. Ni bahati nilikuwa nimejikaza kushika, sababu ingeniua kabisa.
Mbali na Jason, watu wengine wawili walishambuliwa na kuachwa na majeraha, ambapo kwa sasa wanaendelea kupokea matibabu. Katika kijiji hicho tuliwakuta wazazi wakiwasubiri wanao shuleni ili kuwarejesha nyumbani, wakisema fisi wameongezeka na wamesababisha hofu.
Hata mchana hawaogopi watu, hata kama ni wazee sasa wamejihami na marungu, hata hawawezi kuogopa. Sasa ukiona hata wazazi wote, kila mtu ameleta mtoto wake, wamemshika mkono.
Na hii area saa hii tuko na shida sana. Mnaona wazazi nyuma yangu na mbele yangu. Hao wazazi kila mtu alishika mtoto wake mkono, kwani hatuna kazi ya kwenda kila asubuhi ama jioni tuje tupokee hao watoto.
Hofu imetanda kila mahali. Wazazi hawataachilia watoto wao wakuje mapema. Ratiba ya shule itakuwa haitaenda kulingana na vile sisi walimu tumepanga, kwa sababu saa 12 huwa tuko darasani, na naona hofu hiyo ikiwa mingi, ratiba ya shule itakuwa affected.
Wakazi wanasema idadi ya mbuzi ambao wameliwa inazidi kuongezeka kila kuchao, na sasa wanahofia kuwa iwapo hatua za kuwadhibiti fisi hao hazitachukuliwa huenda mashambulizi yakaongezeka.
Na unajua ofisi ikitokea unakula watoto na unakula wazazi. Kwa hivyo mimi unaomba watu wa KWS alete hizi mamtego akuja kuua hiyo fisi, kwa sababu hiyo sisi sasa tunakaa wasiwasi sana.
Kama wataweza kutusaidia kwa hawa watu, kwa sababu wameumia, kwa upande wa compensation, kwa upande wa kuja kuangalia kama hawa mafisi watakamizwa.
Hata wakati ule wa kiangazi kuna mali tunakutana tunakunywa maji na wao, hatulalamiki, lakini kwa sasa wanavamia ile mfugo tumebaki nayo.
Visa vya wanyamapori kuwashambulia mifugo na kusababisha migogoro vimeripotiwa kuongezeka hapa Kajiado, wakazi wakitoa wito kwa shirika la huduma kwa wanyamapori kuwajibika na kutafuta suluhu ya kero hilo. Robert Masai, Runinga ya Citizen, Kajiado.